Tunatabasamu kama kawaida yetu. Yada tunatabasamu.
Amen.
Tuchangamke kidogo. Amina. Tuchangamke kidogo.
Jehovah, Jehovah, nakuamini, nakuamini, Jehovah, Jehovah, nakuamini, nakuamini, Jehovah, Jehovah, nakuamini, Jehovah, nakuamini, Jehovah, Jehovah, nakuamini, nakuamini. Iyo, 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 nakuamini, nakuamini. Come on, say. Iyo, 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 nakuamini. Everybody, Jehovah, Jehovah, nakuamini, Jehovah, Jehovah, nakuamini, nakuamini. Iyo, iyo, come on. Iyo, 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 nakuamini, nakuamini. Iyo, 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 nakuamini, nakuamini. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana. Mshangilie Bwana, mtu wa Mungu, changamka jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukae nyumbani mwa Bwana. Mbarikiwe watu wa Mungu kwa kuhudhuria ibada, japokuwa tumechelewa kidogo. Watu tumechelewa kidogo, lakini najua ni kwa sababu ya majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama leo. Toka tumefika jengo jipya sijawahi kusimama. Nilikuwa nasimama ngome. Bwana asifiwe. Nawaletea salamu za pastor. Yuko kwenye maombi. Kwa hiyo najua sote tuko kwenye maombi. Kama kuna mtu atajisikia kuungana na sisi kwenye maombi, basi unakaribishwa, karibu. Lakini pastor yupo kwenye maombi leo, kwa hiyo leo tuko naye, lakini hayuko physical. Yuko kule anatuombea. Kwa hiyo mtu wa Mungu uwe na amani. Bwana asifiwe. Somo letu la leo linaitwa Ulimwengu wa Roho. Somo letu la leo linaitwa Ulimwengu wa Roho. Naona kuna watu wananitizama hivi kwa sababu hawajawahi kuniona hapa nimesimama. Muwe na amani watu wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linaitwa Ulimwengu wa Roho. Lakini ndani ya ulimwengu wa roho kuna vitu tutaviangalia, na Mungu akipenda litakuwa la series. Yaani tunasoma leo, Mungu akipenda na siku zijazo pia tutasoma ulimwengu wa roho. Kwa unayeandika, kwa hiyo andika, hauwezi kujua Mungu atakuelekeza nini, somo gani kesho. Pengine atakuelekeza somo hili hili ambalo mimi nilikuwa nafundisha, lakini kwa namna nyingine. Kwa hiyo kwa kuchukua notes itakuwa imekusaidia kupata mwongozo. Kwa hiyo ninawashauri kama pastor anavyowashauri kila siku, uwe na Biblia yako, uwe na notebook, uwe na kalamu, uwe attentive. Sikiliza kwa makini. Msomaji wangu Mbizo, kamata maiki. Tunaanza somo letu la ulimwengu wa roho. Naomba unisomee Waefeso 1 mstari wa 3. Ndio tumeanza hivyo. Sura ya kwanza mstari wa 3.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Amen. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Amina. Sasa utaratibu wangu wa kufundisha umekaa kimwalimu mwalimu hivi, kwa hiyo you will bear with me. Nini maana ya ulimwengu wa roho? Andika nini maana ya ulimwengu wa roho. Definition hiyo sio rasmi sana kwa kuwa nimeitengeneza kutokana na mafundisho mbalimbali na uhalisia ulivyo. Nini maana ya ulimwengu wa roho? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioweza kuonekana. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioweza kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioweza kuonekana kwa macho ya damu na nyama ya mwanadamu wa kawaida. Ili uweze kulielewa somo vizuri, lazima tukufafanulie katika hatua za awali. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioweza kuonekana kwa macho ya damu na nyama ya mwanadamu wa kawaida. Kwenye mabano sasa, weka mabano, unaandika japo kwa macho hayo hayo, japo kwa macho hayo hayo ya damu na nyama ya mwanadamu wa kawaida, japo kwa macho hayo hayo ya damu na nyama ya mwanadamu wa kawaida tunaweza kuona matokeo, tunaweza kuona matokeo ya shughuli na tunaweza kuona matokeo ya shughuli na au athari na au athari za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho haya ya kwetu, lakini tunaweza kuyaona matokeo ya shughuli zile au athari zinazofanyika katika ulimwengu wa roho. Amina. Mmenielewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo ulimwengu wa roho, mtu akikuuliza ulimwengu wa roho ni nini, unaambia ulimwengu wa roho ni ule ulimwengu ambao hauonekani kwa macho haya tuliokuwa nayo, lakini athari au matokeo ya shughuli zake tunaweza tukayaona. Sasa tunaposogea huko mbele ndio utaelewa kwa nini nilisema matokeo ya shughuli au athari za ulimwengu wa roho tunaweza tukaziona kwa macho ya kawaida. Sisi tunapoishi hapa tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini tunaposogea huko mbele utagundua kwamba we were designed kuishi katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho kwa wakati mmoja. Sasa kinachotutaabisha ni kwamba tunaupuzia ulimwengu wa roho, alafu tunakuwa busy kidogo na ulimwengu wa mwili, wakati tumepigwa kwenye ulimwengu wa roho. Kama umekalishwa chini kwenye ulimwengu wa roho, hauwezi kusimama kwenye ulimwengu wa mwili. Amina. Lazima ufahamu, kama umekukalisha chini kwenye ulimwengu wa roho, hauwezi kusimama kwenye ulimwengu wa mwili. Tutakuwa tunapata tabu hapa, tunapiga, tunapiga, tunashambulia vibaya sana. Tukitoka hapa hatujagundua wamekuminya wapi. Unapuuzia ulimwengu wa roho. Wenzetu, labda nikiita wenzetu nitakuwa nakosea, wale wa upande wa pili wanaozingatia sana ulimwengu wa roho, kabla hawajafanya vitu vyao vyote, kuna vitu wanafanya fanya huko, lazima wafanye vitu fulani fulani ili mambo yao yasogee. Sasa sisi tuko huku, lakini hatuzingatii ulimwengu wa roho wakati tunaendesha vitu vyetu vyote. Msomaji wangu naomba nisomee Waefeso 6:11 mpaka 13. Waefeso 6:11 13.
Waefeso 6 mstari wa 11 hadi wa 13 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuvae silaha zote Kwa sababu maisha yetu ni vita. Hii dunia tuliyopo sio uwanja wa mchezo, ni uwanja wa vita. Kwa hiyo Mungu anaposema vaeni silaha, anajua anachotuambia. Ndio maana tukiwa tunaomba hapa ndani, tukiwa huko mbele tunachachamaa, shambulia shambulia, tunaposhambulia tunawashambulia kweli. Sasa kuna mwingine kwa namna alivyo, labda kama anaogopa kutoka jasho, pengine ikichuruzika hivi kuna vitu itafuta, au akionekana amechachamaa sana ataonekana kama ana shida sana. Mwana wa Mungu, tunapokuwa tunaomba huku mbele, ndio maana wakati mwingine nasema hata kama hujui kuomba, wewe msikilize tu ile aliyokuwa mbele anachokiomba, fuatisha vile vile, lakini ingiza kwenye situation ya maisha yako. Tukisema shambulia, shambulia kweli, shambulia, piga. So tunaposogea huko mbele utaona jinsi wanavyotusumbua. Unafanya shughuli zako saa hizi unachoka kweli kweli, ukifika nyumbani unalala usingizi, pengine hata kuomba unashindwa kuomba, lakini wao wakati wewe unalala, wao ndo wanaamka. Na ukiwasikiliza baadhi yao, nazungumzia sana sana waganga na wachawi, na labda niwaambie tu kitu kimoja ambacho mlikuwa mkifahamu. Popote unaposikia kuna mganga, huyo mganga hawezi kuavoid kuwa mchawi, wala asiwadanganye mtu yoyote. Yaani mganga, ukishakuwa mganga wewe ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wasijivalishe cover ili waonekane kwamba wako kwenye upande wa kusaidia kitu fulani kwa namna moja ama nyingine. Mganga na mchawi ni mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku yote ukisikia mganga, ndio maana unasikia hapa tunapiga, tunashambulia, tunapiga kalenda. Kwa mfano, wamekuona umekuja huko Yada, umependeza. Pengine pale unapoishi, kama umejenga, kama umepanga, popote, hata kama ni hostel, mule mule kwa wanafunzi kuna wachawi mule, hawataki kuona unavyoshamiri. Kwa hiyo kutokutaka kukuona wewe unashamiri ni tosha kwao kuwa hati ya mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Huku mbele tutaona sasa ninavyosimulia sasa hivi, maana yake napunguza kidogo huko mbele. Waganga na wachawi wasingetaka kuona wewe unang'aa kama unavyong'aa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupendeza kwako tu, wakikuona hauko ndani umekaa unaumwa tumbo na nini, wao kwao inauma tayari. Kwa hiyo inatosha kuwa hati ya mashtaka kwenda kukushtaki kwenye vilinge vyao. Na wakishaenda kukushtaki wanaulizwa, unataka tumfanye nini huyu? Ah, huyu hivi na hivi na hivi na hivi. Lete sadaka fulani. Wakishapeleka sadaka kule, linatumwa tu kombora. Sasa unakutikana wewe umelala umechoka, umetoka kwenye shughuli zako huko taabani. Lazima likupate. Lazima likupate, na ndio ukute bahati mbaya, labda kama ni ofisini asubuhi walikutigua, alafu hakupata muda wa kumeditate kidogo. Kwa hiyo kuna kamlango kameachwa hivi, likipigwa kombora linapita moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema muda wowote tukianza kuomba, shambulia mwana wa Mungu, wewe piga. Piga tu, amini kwamba unapopiga makombora yanafika na yanawabutua kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona hapa kwenye Waefeso 6:11 13 tunaambiwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sasa kama ingekuwa sio vita, kwa nini kuna majeshi? Ndio maana unaambiwa maisha yetu sisi ni vita kila siku. Mapepo wabaya wako very serious, ndio maana wanatengeneza majeshi. Sasa sisi hapa jeshi letu liko Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Lakini wenzetu jeshi lao ni 24/7. Ndio maana pastor alisema jifunze kuomba masaa 24. Haiwezekani ukupiga magoti masaa 24. Alichokuwa anamaanisha pastor ni kwamba learn to meditate. Meditation in the word of God is a visit with him. Sawa, unapolitafakari neno la Mungu alafu unapolitafakari unalifanya liwe sehemu ya maisha yako. Yaani the word of God becomes an integral part of your being. Linakuwa sehemu ya maisha yako. Sawa sawa. Kwa hiyo popote pale wakitaka kufanya kitu chochote wakakuta una meditate, hawezi kufanya chochote. Amina. Wao wako very strategic. Wanafanya vitu lengo ni moja tu. Labda sisi tutakuwa tunapuyanga puyanga, tunabahatisha. Ndio maana ukiambiwa piga hauna uhakika kama ukipiga utawapata. Lakini wao wanajua lengo ni moja tu, at the end of the day is to pull you down. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi na sisi tuna lengo hili moja, at the end of the day we want to pull them down before they pull us down. Amina. Tunawakamata mapema, tunawapiga kwa hasira. Na bahati nzuri wengi ni vijana. Yaani ukiambiwa chachamaa chachamaa kweli, hapo ulipo wamekufunga, wanakufunga, alafu tukiomba humu unafunguliwa kwa sababu maarifa kidogo na hauna time ya kutosha ya kutafuta maarifa, they lock you again. Kwa hiyo unakuwa wewe kila siku ni mtu haipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hatuna maarifa ya kutosha, tukawa tunafungwa fungwa fungwa kila siku, mwishowe utakuja kumchoka Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mnanisikia vizuri mpaka nyuma huko eh? Bwana asifiwe. Amen. Tunasogea. Ulimwengu wa roho una sehemu kuu mbili. Ulimwengu wa roho una sehemu kuu mbili. Ulimwengu wa roho wa nuru, na sehemu ya pili ya ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho wa nuru, mifano yake. Msomaji wangu nisomee Waefeso 1 mstari wa 3, alafu tutaingia mstari wa 20.
Waefeso 1:3 inasema, atukuzwe Mungu Bwana Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mstari wa 20 inasema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka katika mkono wake wa kulia katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Hii Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sasa kama tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, kwa nini mara nyingi waga tunachechemea chechemea? Yaani ukija kukagua vizuri, labda by observation, utagundua kwamba watu waliookoka financially they are broke. Kwa nini neno linatuambia tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, na baraka zilizobarikiwa rohoni zinakuja kumanifest mwilini? It simply means kuna vitu hatujajua kuvitegua, tunaziita codes. Zile codes tukishajua kutegua kidogo kidogo. Sasa kuna watu wengine labda ziko 20, akitegua ya kwanza, tegua ya pili, amefika ya saba kachoka, anasema potelea mbali. Sasa ukishasema potelea mbali, unasema sawa sawa, imepotelea mbali kweli, unamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno linathibitisha, kwa sababu hakuna kipande hata kimoja cha neno la Mungu ambacho kitadondoka, vyote ni kweli na amini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, maana yake kwetu tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sasa tunapokusanya maarifa tunajua namna ya kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, twende tena Waefeso 2:6.
Waefeso 2:6 nasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Amen. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo Yesu. Kwa hiyo kama tumeketi na Kristo Yesu, maana yake sisi ni wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano tu wa ulimwengu wa roho wa nuru. Na mfano wa mwisho wa Efeso 3:10 hapo hapo.
Waefeso 3:10 nasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa hayo yalikuwa ni kuonyesha kwamba kuna ulimwengu wa roho wa nuru. Huo ni sehemu ya kwanza ya ulimwengu wa roho. Lakini upande wa pili kuna ulimwengu wa roho wa giza, na huo ndio tunapambana nao kila siku, ndio unatusumbua. Uwe unajua uwe haujui, utahangaishwa tuna ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu hapo, nenda Waefeso 6:12 tupate tu picha kwa kifupi ulimwengu wa giza ulivyo.
Waefeso 6:12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapo inakuwa kama unaonyeshwa categories za mapepo, watu waliokuwa katika ulimwengu, I mean spirits zilizokuwa katika ulimwengu wa roho, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, hao ndo waliokuwa wanadominate na wanafanya shughuli katika. Pengine huko baadaye tutaelezana zaidi, sio leo, kwa sababu kimsingi nikitaka kuzungumza yote leo itakuwa ndefu, na mtunza muda wangu niangalizie muda nisije nikapitiliza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini tunajifunza kuhusu ulimwengu wa roho? Hilo swali unaandika kwenye notes zako kama unaandika, kwa nini tunajifunza ulimwengu wa roho? Kuna mtu mwingine anasikiliza lakini haelewi. Sasa kwa nini tunajifunza haya mambo? Lakini kimsingi ni kwamba sababu zinazofuata hapa chini ndizo sababu miongoni mwa nyingi. Hizi ndo zimetokea kuwa za juu zaidi kwa nini tunajifunza ulimwengu wa roho. Moja, ulimwengu wa roho ni halisi sana. Ulimwengu wa roho ni halisi sana na ni lazima kuujua. Ulimwengu wa roho ni halisi sana na ni lazima kuujua, kwa kuwa mtu anao uwezo wa kuishi katika ulimwengu wa roho na pia katika ulimwengu wa mwili. Kwa kuwa mtu ana uwezo wa kuishi katika ulimwengu wa roho na pia katika ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja, hasa akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu mojawapo inayotusababisha sisi kusoma au kujifunza kwa mambo yanayohusiana na ulimwengu wa roho ni kwamba huu ulimwengu ni halisi sana, na wewe unaweza ukaishi ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Actually, hapo ulipo unaishi ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, lakini katika mzani kuna mmoja umeupuuza, alafu kuna mwingine umeupa kipaumbele. Sasa bahati mbaya sana, technically ni kwamba ule tulioupuuza ndio mbaya, unatusumbua, alafu ule tulioupa kipaumbele unasumbuka kwa sababu ya huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuwe makini sana. Ukiweka mzani wako balance, au ikiwezekana, na ndio inashauriwa, ulimwengu wa nuru uzidi nguvu sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakipiga makombora unakuta you are covered. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwamba ulimwengu wa roho ni halisi sana, na wewe unaweza kuishi ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili, ulimwengu wa roho una sehemu kubwa katika maisha ya kila siku ya mtu, awe ameokoka au hajaokoka. Hiyo ni sababu ya pili. Na sababu ya tatu na ya mwisho ni kwamba kupata kujua kwamba kuokoka kunampa mtu aliyeokoka hadhi kubwa. Ukijifunza kuhusu ulimwengu wa roho, inakupa kujua hadhi yako katika ulimwengu wa roho na thamani yako kubwa katika ulimwengu wa roho ambayo imefichwa. Kwa hiyo value yako wewe imefichwa huko. Several times hapa pastor anakuwa anafundisha, na si mara ya kwanza kumsikia yeye tu, pengine kuna mahali kwingine umesikia, unaambia you are a billionaire, ukiangalia una madeni vibaya sana, alafu unaambiwa wewe ni billionaire. Kimsingi katika ulimwengu wa roho kweli wewe ni billionaire, lakini wamekukamata vizuri, alafu wamekuminya hivi, hamna kitu unapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza ulimwengu wa roho kwa sababu wewe uliokoka unaijua hadhi yako, lakini unaijua na thamani yako iliyofichwa, isipokuwa kama una macho ya ndani. Kwa hiyo hauwezi ukaijua potential yako kama hauna macho ya rohoni. Kwa hiyo tunaposoma ulimwengu wa roho una reveal sasa. Lingekuwa ile bango letu ungeliona hapa. Tunasema Yada revealing Jesus Christ. Kwa hiyo hapa tunapata kujifunza siri za Mungu kidogo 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 kidogo. At the end of the day, juzi tulikuwa na celebrate hapa anniversary ya mwaka mmoja. Sasa ndani ya mwaka mmoja tumeona Mungu mambo aliyotenda. Assume tukifika miaka 5 mambo yatakuwaje? Lakini hapo hapo in the process kuna watu wanashindana na sisi kuliko nyinyi mnavyofahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna battle moja ya hatari ambayo hamwezi mkaiona hapa. Mtakuja kusikia testimony kesho kutwa. Sio kesho kutwa, yani leo Jumatano, sio kesho kutwa Friday. No, mtakuja kusikia testimony in the days to come. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza ulimwengu wa roho, tunajua potential yetu. Unajua wewe hapo ulipo una nyota, una kibali. Sawa? Unaweza ukawa na crown, wamekuwekea crown uwe in a certain position. Lakini ile crown yako kwa kuwa upande wa pili wa ulimwengu wa roho, they know how to tamper with it. Wanajua namna ya kuichezea, sio? Kwa hiyo wanaichukua ile crown na kubakizia kichwa kitupu. Na mbaya zaidi, afadhali huyo anayechukua crown afu anakubakizia kichwa kitupu. Kuna mwingine anachukua crown afu anatafuna na ubongo.
Hapo kuna watu watasema wakitafuna ubongo huu unaweza ukafa, lakini wanatafuna ubongo wa kwenye nafsi. Sisi tuko mara tatu. Sisi ni roho, tuna nafsi, alafu tuko kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Akili inakaa kwenye nafsi, ubongo unakaa kwenye kichwa. Ukiambiwa una akili, it means nafsi yako iko very efficient. Yaani nafsi yako inajua cha kufanya na ifanye wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo binadamu ni roho, anakaa kwenye mwili lakini ana nafsi. Huku roho, huku mwili, katikati nafsi ambaye ndio mediator between the spirit and the body. Kwa hiyo wakikuondolea crown, wakakubakizia kichwa kitupu, they are in the process of finishing you. Wakimaliza kutoa ile crown, wanaanza kutafuna hiyo akili. Utakuta unasahau sana. Yaani unasahau sana, alafu nakumbuka kipindi fulani ulipokuwa madarasa fulani hivi, ulikuwa una akili sana, lakini sasa hivi unajiona kabisa unaanza kupungua, unapungua pungua kidogo, hata efficiency inashuka shuka hivi. Yaani kuna vitu kabla hawajasema ulikuwa unajua vinaishiaje, lakini sasa hivi una struggle. Kuna kipindi hisabati fulani hivi zilikuwa zikitajwa tu, hata kwa kichwa anakuuliza fulani hivi na hivi ni ngapi, unatumia sekunde chache unasema hivi na hivi, jibu liko sahihi. Lakini kwa sababu ule ubongo umetafunwa alafu wameuzunguka wote ule, kinakuwa kama kikofia hivi, wamekubakizia kitu kidogo angalau usiwe chizi. Bwana Yesu asifiwe. Wakimaliza kila kitu ndio unakuwa wale tunaoona barabarani. Na bahati mbaya sana ni kwamba wale tunaoona barabarani they are very potential. Kuna watu ambao sasa hivi wana manywele mengi sana, wako kule, unawapitaga pale Jangwani pale, ile shule ya Jangwani pale kwenye ule ukuta ule, wamekaa pale wako, lakini yule afu unapita tu uko busy, pengine yule ndio alikuwa anatakiwa kuwa destiny helper wako, yuko pale, alafu kwa sababu wewe uko kwenye gari unanukia fresh, unapita tu, hauna shida, yule yuko pale, huna habari naye. As long as he is there, uta struggle sana mpaka utakapokuja kutoboa ni baadaye sana. Kwa hiyo pastor anaposemaga tuombee watu wengine, ombea na wale wakija kuchomoka, utashangaa wanakusaidia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposoma ulimwengu wa roho tunayajua mambo yote haya. Kuna vitu vimefichika, lakini tunajua kidogo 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 kidogo. Jambo lingine la kuzingatia ni kwamba ulimwengu wa roho wa giza ndio unatengeneza mazingira. Ulimwengu wa roho wa giza ndio unaotengeneza mazingira ya ushindani na upinzani na vita. Huo ulimwengu wa roho wa giza ndio unaotengeneza mazingira ya ushindani na upinzani na vita ambavyo unakumbana navyo katika maisha yako, ambavyo unakumbana navyo katika maisha yako. Wa giza, ulimwengu wa roho wa giza ndio unaopambana na wewe, unatengeneza upinzani, ushindani na vita. Sasa jiulize, wewe umefanya nini mpaka wakutengenezee ushindani, upinzani na vita? Pengine upo tu unatokaga nyumbani kwako unaelekea kwenye shughuli zako, lakini wanakuobserve every day. Unavomove wanasema ngoja, unaenda wanasema subiri, ukirudi wanasema tayari, wanakamata mchanga wanapeleka, unashangaa mguu umevimba, umevimba, umekata, habari imekwisha. Wanakuobserve every day. Bwana Yesu asifiwe. We have to be vigilant. Kuwa vigilant ni kwamba unakaa mkao wa kula, anytime anything can happen, au sio? Saa yoyote chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo ukiwa una nguvu vizuri, uko in a very good position to fight. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho una mambo mengi na vitu vingi sana ambavyo vinafanya ulimwengu huo uwe dhahiri sana kwa yeyote anayetaka kufahamu zaidi. Kwa huu ulimwengu una mambo mengi sana na vitu vingi sana. Kama uko interested vitakusaidia. Kama hauko interested havitakusaidia, vitaendelea kukandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kufikia hapa nilipofikia, ninawaingiza kwenye kipengele kingine kwa kusoma Kutoka 20 mstari wa pili sura ya 3. Nikizungumzia habari za mizimu, inabidi utege masikio mawili, huku mawili na huku mawili, ikiwezekana yawe manne kabisa, kwa sababu ndio kitu kinachotudisturb kuliko vitu vingine vyote. Hawa ndio wanaokaa frontline kuhakikisha kwamba haunyanyui mguu mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu nisomee Kutoka 20 mstari wa pili sura ya 3.
Kutoka 20
Kutoka sura ya 20 mstari wa pili na wa 3.
inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni warning ililetwa mapema kabisa na Mungu kwamba alipokuwa anawatoa wana wa Israeli utumwani, aliwaelekeza cha kufanya kwamba mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekutoa utumwani, usiwe na miungu mingine. Kwa hiyo kuanzia hapo lilikuwa ni katazo, hakuna kuwa na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikiuka hapo, maana yake umekiuka amri. Hili sio elekezo tu, ni amri kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hichi kipengele tunachokwenda, andika tu mizimu inavyotafuta kuabudiwa na wanadamu. Yaani hiyo miungu mingine sasa tunayozungumzia hapa ndio mizimu yenyewe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu inavyotafuta kuabudiwa na wanadamu, binadamu waliokwisha kufa. Unafunga mabano, tunaendelea kutaka kutawala familia au ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu ni roho za mapepo kutoka kuzimu zinazotumia wafu kutaka kutawala familia au ukoo. Mara nyingi roho hizi hutambulika kama mizimu ya mababu au miungu, na kwa Kiingereza tunaziita the ancestral spirits. Bwana Yesu asifiwe. Roho za mizimu tunaziita ancestral spirits. Sasa hapo unasikiliza vizuri. Mizimu sio babu yako, wala mizimu sio ndugu yako yoyote. Hizi ni roho za mapepo kutoka kuzimu, zina occupy sura ya babu yako na karakta zake zote, na zinakuja kwako wewe kutaka sympathy, uwasikilize. Wanajua wakichukua sura ya babu yako itakuwa ni rahisi kukushawishi wewe, na wanauvaa husika kweli kweli. Mbaya zaidi, babu au bibi. Tukisema babu hatumaanishi yule wa kiume peke yake, hata bibi. Kwa hiyo hatuwezi kusema mizimu ya mabibi, kwa kuwa tumezoea wote kusema mizimu ya mababu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mizimu inachukua sura na wasifu na kila kitu kinachomhusu yule aliyekufa. Lengo ni kutaka kutawala familia au ukoo. Wakishika familia, maanake wanaikamata moja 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 kwenye ukoo, hawatamwacha mtoto mmoja except wewe uliyeokoka na ukawa umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu hii mara nyingi, sifa mbaya kabisa ya mizimu ni ving'ang'anizi. Katika kuwa kwenye huduma kwa miaka kadhaa, madude ambayo uwaga mnayashambulia alafu yana resist sana ni mizimu, na sababu ni moja tu, sio kwamba wana nguvu sana. Mizimu ni kwamba inapata uhalali kutoka kwa mtu binafsi. Huyo mtu pengine kuna namna ana entertain mizimu, ndio maana haitaki kutoka. Technically umezaliwa alafu ukajikuta kwenye familia fulani, hakuna mtu aliyetaka kuzaliwa kwenye familia aliyopo, umejikuta umezaliwa, sio? Lakini waliokuzaa wana wazazi wao na wale wazazi wana wazazi wao. Lakini tukitrace huko nyuma tunaikuta chain moja ya watu ambao walikuwa hawamwabudu Mungu. Mbaya zaidi walikuwa wanaabudu majoka pamoja na maeneo mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi ukianza kutrace, ukianza kumwombea mtu, unakuta mtu anatakiwa kuprosper, lakini yale madude kwa sababu hayapelekewi tena sadaka. Kuna makabila fulani fulani yana tabia ya kuyaplease mamizimu, kuyapelekea vitu kadha wa kadha mwishoni mwa mwaka. Najua mtakuwa mmeshafahamu ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya hivyo unayakoleza mtu wa Mungu. Tutasoma huko kuna vitu gani vina entertain mamizimu. Sawa? Bado tuko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaujua ulimwengu wa roho kwa vipengele vipengele. Mizimu inatabisha watu kwa sababu wao ndio point of reference. Pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wakitaka kukuburuza, wanaenda kuchukua permission kutoka kwa mizimu, kwa sababu wao in the first place walichukua nafasi ya babu. Kwa nini walifanikiwa kuchukua nafasi ya babu? Mizimu nature yao wao ni fallen angels. Wote mmeshasikia habari za fallen angels. Palikuwa na vita mbinguni. Mikaeli akapigana na joka, na joka alikuwa na wapambe wake huko, sio? Lakini baada ya joka kushindwa akatupwa chini. Wale aliotupwa pamoja nao ndio wanaitwa fallen angels. Wana hasira mpaka kesho kutwa. Wana hasira na wewe mpaka kesho kutwa, kwa sababu they have no forgiveness. Kwa wao hakuna msamaha. Lakini sisi kwa kadri tulivyokaa hapa, tukiwa committed and sincere, tunaondoka kama tulivyo. Hivi hivi kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mizimu hawaendi popote. Yaani wao kinachofuata ni kwamba hapa walipo sasa hivi ni kwenye mangojeo. Baadaye wanasukumiwa kule kwenyewe kabisa. Kama sasa hivi wanawaka kwa asilimia 80, huko wataenda kuwaka kwa asilimia 8,000. Wataiva mpaka mwisho. Soma Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana hasira na mwanadamu kuliko kitu chochote. Wanataka kuabudiwa. Tusogee mbele tutaona. Jua sana kuhusu mizimu kwa sababu sasa hivi unaweza ukawa unakwenda vizuri, ukajihisi unakwenda vizuri. Kama mzimu haujachomolewa, watafika mahali wafuata kupiga chini, shughuli yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda una GPA nzuri, umekwenda umekwenda, afu unafika mahali watakupiga, hakuna mtu ataamini kama umepigwa kiasi hicho. Rafiki zako ambao umemaliza nao chuo hawakukuona several years, wanajua wewe upo kama wao, lakini wakienda wanakukuta umechakaa au fai umepigwa, lakini walisikiaga kipindi fulani umeprosper. Hauja disconnect na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Lengo kuu la mizimu. Lengo kuu la mizimu. Lengo kuu la mizimu ni kutaka kuabudiwa, koma, kuheshimiwa. Lengo kuu la mizimu ni kutaka kuabudiwa, koma, kuheshimiwa na kuwamiliki wanadamu. Kwa mizimu intention yao wanataka kuabudiwa, kuheshimiwa na kukumiliki wewe. Kwa hiyo ile dhana yao au ile intention aliyokuwa nayo baba yao alipokuwa mbinguni, kwa sababu shetani alikuwa ni malaika wa sifa. Kwa hiyo alikuwa anafahamika mbinguni, akataka kukaa juu afanane na Mungu, akashushwa. Kwa hiyo wale bado wanadhana ile ile kwamba they deserve to be worshipped, they deserve to be respected. Sasa huku kwenye Kutoka 20 tumeambiwa Mungu hataki tuchangamane na miungu mingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mizimu inachotaka ni kushindana na Mungu, wanataka sisi waabudu, tuwaheshimu na watumiliki sisi wanadamu. Hicho kitu hakiwezekani na hakitawezekana. Lakini kuna wengine wamefanya kiwezekani, alafu kuna wengine wamefanya kiwezekani bila kujua. Humu wapo watu ambao wamekifanya hicho kitu kiwezekane bila kujua, na leo nitasema vitu vichache tu, afu utagundua kwamba ulikuwa unafanya ibada za mizimu bila mwenye kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya ibada za mizimu alafu unawapa uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Lengo hili, hilo lengo la kutaka kuabudiwa na kuheshimiwa na kuwamiliki wanadamu ni la asili, lina asili ya uasi. Msomaji wangu naomba nifunulie Ufunuo 12 mstari wa 4. Tuone hapo. Hilo lengo ni la asili la kutaka kuabudiwa. Soma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4. 12 mstari wa 4.
Ufunuo 12 mstari wa 8 inasema, na mkia wake unakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo limle mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Irudie tena kwa mic.
Na mkia wake unakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo limle mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikakokotwa theluthi ikashuka chini. Tokea hapo wale waliokuwa close na Lucifer ndio the best fallen angels. Sasa categories za mapepo wengine ziko nyingi. Kuna mapepo wa kawaida kawaida, wengine wengi, lakini hao fallen angels wanapokuja kuwaingilia wanadamu kwenye ndoto, sawa, wanapozaliwa watoto ndio wanakuwa demons ambao kesho wanakuja kutorment wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo technically ni kwamba mapepo yako mengi kwa sababu watu they are ignorant. Mapepo hawa fallen angels wanakuja kwenye ndoto kama spiritual husband, spiritual wife. Wakija kukutana na wewe, una watoto in the marine spirit huko chini ya maji. Wale watoto wako ukuaji wao sio kama sisi. Sisi na take time, tutakwenda shule, tutafanya nini, lakini wao ni spirit. Baada ya kuzaliwa tu, baada ya muda mfupi wanapewa assignment, wanakuja kukamata wewe, wanakuja kukusumbua. Ndio maana wanapata uhalali. Kwa hiyo wakati mwingine tutakapokuwa tunaomba, tunasema chinja wale watoto wale uliowazaa. Kama kuna mtu yote imewahi kutokea kwenye ndoto ukaota uko na mtu, sio? Nadhani mnanielewa, wa spiritual husband au spiritual wife, Jua kwamba katika ulimwengu wa roho una watoto. Hao watoto ni type ya kwanza ya mapepo. Fallen angels ni type ya kwanza superior. Ndio maana wakimkamata mwanadamu wanamsumbua kwa muda mrefu, kwa sababu imani yao ni kwamba wanatakiwa kuabudiwa. Haya mapepo mengine ya kawaida kawaida, spiritual husband, spiritual wife na nini, ambao ni wadogo wadogo wadogo, hawawezi kutaka ibada kutoka kwako, wanafuata instructions. Mkamate huyu kwenye uchumi, wanakamata kwenye uchumi, pap. Hapo hapo utakuwa unazunguka unarudi na unazunguka kama hujajua source iko wapi. Wanapata strength kutoka kwa mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapo mtakuwa mmenielewa. Msomaji wangu irudie tena Ufunuo 12:4. Twende vizuri.
Ufunuo 12:4 inasema, na mkia wake unakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na lile joka likisimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo limle mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko bado kwenye somo letu la ulimwengu wa roho. Hapa lazima ujue vitu vinavyotokea kwenye ulimwengu wa roho ili ujue namna unavyonasuka. Sasa hapa tunasoma mizimu, lakini pia kwa nini tunajifunza kuhusu mizimu? Kwa nini tunajifunza kuhusu mizimu? Usiishie tu kujua. Ukishajua kama hautatoka pale ulipokwama, kujua kwako hakukusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Soma Isaya 61. Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Naam.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Amen. Soma Isaya 42:22.
Isaya 42:22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wamekamatwa katika mashimo, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Uko huru hapo, umetoka kwenu umekuja hapa, unajiona uko huru, lakini upo kwenye gereza. Bora yule aliyehukumiwa mahakamani, watu wanajua namna gani wataenda kumsaidia, kesi yake inatafutiwa namna mtu huyo kutoka. Lakini kama unajihisi uko huru alafu wamekuweka kwenye gereza, upo kwenye mashimo, hali yako ni mbaya sana. Kwa hiyo kuna vitu tutaviona huku mbele kama viashiria vya mtu ambaye yupo kwenye kifungo, yupo gerezani. Kwa hiyo utaangalia namna ya kunasuka. Pengine unakuja hapa, lakini kwa sababu nafikiri kuna kipindi kilichopita pastor alisema tumuue buibui. Usishambulie zile cobwebs, yale mamitando yake utayatoa, lakini kama hujamuua buibui atayarudisha tena. Sasa leo nakupeleka kwa buibui alipo. Buibui wako unayetakiwa kuponda kile kichwa ni mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekukamata, wanakuweka kwenye shimo, wamekufanya mateka kwa sababu hakuna anayejua chochote, hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo wewe umebakia kule kule siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Unaanzisha biashara leo, kesho inakufa. Unashika hiki, kesho kinaanguka. Wanachukua potential yako, unakuwa wanakupaka kimavi, unakuwa utazamiki, kila mtu anakupisha tu. Hivyo ndivyo wanavyofanya, alafu watu hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Isaya 42:22 unaambiwa watu wangu wamefanywa mateka, wamefungiwa kwenye mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Leo ndio siku ya kusema rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo wataturudisha. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kuomba tunachachamaa waturudishe. Yaani kwa kuwa sisi tumefahamu, sisi tunapeleka ujumbe nyumbani kwa watu wengine ambao wamefungwa, wamefanywa mateka, alafu hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Utajikomboa wewe mwenyewe, alafu utawakomboa na wengine. Huwezi ukampa mtu kitu ambacho wewe hauna. Tunafundisha mizimu kwa sababu imeshapiga sana.
Mimi nilishughulikia vizuri sana kipindi cha nyuma, na wanakupiga vizuri. Wakikupiga vizuri hautaamini kwamba unapigwa, kwamba umekufa au bado uko hai. Labda sasa hivi una bahati kama wanakushughulikia, alafu umepata sehemu ya kupambana nzuri kama hii, hawataweza kukufikisha katika critical point. Lakini huko nyuma, kuna nyuma alafu na katikati. Nyuma watu waliokoka walikuwa wa moto kidogo, alafu ikaenda kidogo pakapoa, alafu sasa hizi ni msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyewe wenyewe mnaona kwamba mambo yanabadilika. Kipindi cha nyuma kuwakuta vijana kama sisi wako wanashambulia hapa ilikuwa ni kidogo, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hata hivyo ukionekana mbele za watu hawawezi kukuamini. Unaonekana onekana tu, yani upo upo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi ni msimu mpya. Haya maarifa mapya yanakuja ili tutoke, kwa sababu kuna mambo mengine mkiyasikia mnaweza mkasikitika, lakini tukidili na vitu ambavyo viko chini tunavitoa kwanza vile, alafu hivi hapa katikati havitatushinda. Mkiambiwa kwamba kuna mapepo saizi wamefunguliwa, walikuwa somewhere wamefunguliwa, ndio maana unaona a lot of things are happening. Kila siku ajali, kila siku watu wanauana, alafu wanauana kwa vitu vipuzi vipuzi. Kila siku kesi, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, mtu mzima na akili zake anafanya vitu ambavyo wewe ukiangalia unasema huyu mtu alikuwa anawaza nini kufanya ujinga wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi, almost 8 billion hii dunia, lakini mapepo wanaweza kuwa 6 times more. Kwa hiyo wanafanya kazi wao. Tofauti na sisi ni kwamba wewe ukitoka hapa sasa hivi utawaza mke wako, utawaza mume ambaye hajaolewa atawaza aombe aolewe, ambaye hajaoa atawaza aombe aoe, mwingine apate hela, mwingine apate nyumba. Wao kazi yao ni moja tu, hawali hawanywi. Wanakushika wewe, kama ni assignment ya kukukamata, wanakushika mpaka wanahakikisha kama ni miaka 75 shughuli yako. Yani ukishafika miaka 75 unakuwa tofauti na mtu wa miaka 30 katika uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaweza wakapewa assignment kumkamata Bwana Show hapa, wamkamate sasa hivi, alafu watamwachia akiwa na miaka 80. Hiyo ni bahati kama wakimwacha. Lakini intention ni kwamba wakukamate, wakufrustrate, alafu wakuue. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio intention yao. Umekataa kuwa, yani uko 50-50, uko huku, uko huku. Unaposikia maneno haya yaweke kichwani, alafu yashushe moyoni. Ukifika nyumbani, tathmini, angalia ndugu zako. Kuna wengine watu kwenye ukoo unawachukulia kama wapumbavu, wale sio wapumbavu, na hakuna mtu hata mmoja anapendaga kuwa mpumbavu. For the past few weeks hapa, wiki chache zilizopita, pastor alikuwa anafundisha somo la hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ukimwambia, pastor alisema hapa, kuna mtu ukimwambia asimame mbele, sawa, anaweza akatetemeka mpaka akazimia. Yule mtu sio kama anapenda kutetemeka hapa, na hakuna mtu anayependa kudhalilika mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini intention ya shetani ni kuhakikisha wewe unadhalilika kuanzia asubuhi mpaka usiku unalala. Atakapokulimbikizia frustration zile, ana uhakika baada ya muda akikusukuma tu hivi, wewe unakwenda kama tairi, unaanguka kwenye slope hivi. Kwa hiyo humu ndani una uhakika 100% kuna watu wana potential kubwa sana, lakini wameminywa kwenye hofu. Akiambiwa kwamba kuna kitu fulani anatakiwa kupresent, labda tu niwadokolee siri moja. Miaka ya nyuma kabisa kitu hicho kilinikumba. Mimi nimemaliza masters miaka 10 iliyopita, 12, 11. Ilikuwa ikifika wakati wa presentation lazima nichukue konyagi ndogo ninywe. Tofauti na hapo siwezi kusimama mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu simuogopi mtu hata mmoja, lakini ukifika mbele za watu pointi zinapotea. Umeona hapo? Ukifika nikiwa ndio yale pastor alikuwa anasema, nikiwa ndani I am the greatest of the greatest. I know everything and I know I am smart. Lakini wanakustrike, wakikustrike wanahakikisha wamekuangusha, alafu sio tu kukuangusha, wakikuangusha wanasimama kwenye kichwa, you cannot think. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi kile miaka 12 nyuma huko. Kwa hiyo kale kakonyagi kadogo kale nilikuwa nahakikisha nakapiga kote, afu nikiingia darasani na suti yangu ninanesa tu kwenye presentation hivi. Yaani mimi ndio najiona niko safi. Nje hapo sifanyi kitu. Hivyo hivyo kwenye bachelor ni kama miaka 15, 16 nyuma hivi. Mnawaona watu wanateseka huko nje, mnaona watu wanakunywa pombe, na marafiki zangu wengi nawafahamu. Hata kwenye harusi hivi. Si unajua kwenye harusi pale kwenye crowd mbele lazima uzungumze. Mimi fulani namchukua fulani hivi na hivi. Ile crowd yote inakuangalia wewe. Pale unatetemeka mpaka miguu inafanya hivi. Sasa kuna watu pale, kuna rafiki zangu, kuna mmoja alipitiliza.
Alikunywa pombe mpaka akawa anashindwa kutamka yale maneno, sio kwa kupenda kwake. Hizi ni hila za shetani, lakini ni mzimu anakukamata hivi, anakukamata. Kwa hiyo wale mnaowaona labda kwa upande wa mama, mnaona wa baba wanapenda, akitoka tu anapitiza moja kwa moja, alafu akishapiga kidogo ndo anakuwa comfortable na ana confidence. Sio kwamba anakuwa comfortable na ana confidence, ni kwamba pepo ndo anataka awe na hali ile. Mazoea yanajenga. Kwa pepo mbaya katika ulimwengu wa roho anataka kujengea tabia ya ulevi. At the end of the day anakufanya wewe ni fukara, hamna kitu utafanya. Yaani ndani ya miaka 7 kama unatakiwa uwe na majumba ya kuishi na kupangisha, unaweza ukawa na kajumba kamoja afu ukajiona umefaulu. Ndivyo wanavyotaka. Kwa hiyo mizimu intentionally ni kwamba wanakufrustrate to the maximum katika level ya kujiona wewe hauna kitu. Sasa hofu hii, roho ya hofu, sawa, tutaifundisha. Iko mumu, nimeiandaa, iko mumu. Lazima uijue vizuri ili uishinde. Kuna watu wanajua kuimba humu ndani lakini wanapigwa na spirit of fear. They cannot sing. Lakini kama pastor alivyosema, ukifika nyumbani unaimba kama malaika, bafuni unaimba vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hivyo ujue mzimu anashughulika na wewe. Yaani kutoka kwako ni kwamba watu wangekusikia tu unavyoimba, wangesema this is what we want. Unatoka hapo na kuanzia hapo ndo umechomoka. Kuna mwingine ni mwalimu katika zile ofisi 5, kuna nabii, kuna mtume, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti na mchungaji. Wapo watu muonazo. Lakini mpaka leo anasema nitaanza lini, nitaanza lini, kwa sababu ya hofu. Hofu tu, ile hofu tu walioiweka. Alafu kwa kutokujua namna ya kuipiga hofu vizuri, wanaiongeza each and every day. Wanaongeza kama sauti ya redio vile. Kwa hiyo kila siku inakuwa mpya, inakuwa mpya. Na wengine wanakuwa wametengenezewa foleni hivi. Kipindi cha nyuma kile kulikuwa kuna unachukua sukari ugawaji, mnakaa foleni hivi. Anatoka mtu anaenda. Sasa kama haujajua technique za kuiondoa hofu, anakuja mmoja anaingia. Ukifanikiwa fanikiwa kumshambulia anatoka, anakuja mwingine. Hapo ujue bado haujapata maarifa vizuri ya kumshughulikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi hata siku moja ukaishughulikia roho ya hofu inayoletwa na mzimu nje ya Kristo Yesu. Ukifanya hivyo tu unakuwa umeingia kwenye channel wao waliokuwa wanataka uingie. Yaani ukienda kushughulikia hofu nje ya Yesu, unakuwa umewasaidia kujisukuma wewe mwenyewe kule walipokuwa wanataka. Kama kwa pombe, kama kwa nini, kama kwa chochote, sio? Wanakuwa wamekupata kiurahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ya kwangu hiyo iishie hapo tu. Bwana asifiwe. Sasa mizimu inachotaka ni kukusqueeze, at the end of the day utakubali. Ukiambiwa twende kule ambako mwezi wa 12 tunakwendaga tunafanya hivi, utakwenda. Nakwambia mwanangu, wewe mbona hufanikiwi? Twende. Twende kwa babu yako, hujamtemea mate babu wewe, twende. Unakwenda kule. Unamwaga mwaga pale. Unknowingly kuna mtu tulikuwa tunamwombea, mzimu akamanifest. Akasema nyie watoto wadogo sana. Watoto wadogo sana. Tukamwambia wewe leo utatoka tu. Akasema mimi nina miaka 620 humu ndani, alafu nimeshiba sadaka. Mtanitoa nyie? Bwana Yesu asifiwe. Mzimu anasema mimi nina miaka 620 humu ndani, alafu nimeshiba sadaka. Sasa wale ndugu zangu mnaokwenda kumlisha sadaka kule, mnaona mnapotupa tabu? Sio nyinyi tu, wako wengi nje ambao wanatakiwa kuja hapa. Na mwezi huu wa 12 wanakwenda tena kumlisha sadaka. Wanamwongezea nguvu, tukija hapa tunahangaika naye. Bwana Yesu asifiwe. Iwe iwavyo atapigwa tu. Na wewe siku tulimpiga akamwachia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo siku hiyo nilikuwa na pastor hapa. Tulichachamaa tukampiga akatoka. Muda mrefu kidogo. Piga akatoka. Ukitaka technically kumshinda mzimu, haumshindi kwa kushambulia tu moto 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 moto. Unatulia alafu unapata revelation kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Anaachia. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza au unakuwa na potential ya kumtoa mzimu mtu kama wewe mwenyewe una mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya hapo huwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe huna. Kwa hiyo mwingine miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunamwambia hivyo hivyo, lakini sio na pastor, sikuwa na pastor, nilikuwa na watu wengine. Akasema yeye ana miaka katika ile bloodline miaka 1200. Miaka 1200 maana yake kuanzia uzao wa yule mtu wa mwaka wa 800 na kitu hivi, yule mzimu alikuwa mule ndani. Kwa hiyo mtu kama huyo Kumchomoa huyo mzimu, anachomoka kidogo kidogo kidogo. Inaweza ikachukua, kwa sababu Mungu aliumba hii dunia kwa siku 6, sio? Hatumpangii. Lakini kwa kutegemea sekunde moja umchomoe, inaweza ikawa sio kweli, afu inaweza ikawa kweli vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini process, kama kuna mtu hapa tunamwombea mara kwa mara, anaona ana manifest sana, alafu kuna vitu havielewelewi, hiyo ni process. Mtu aliyekaa akatengeneza himaya miaka, wewe angalia tu hapa sisi tuko muda gani tayari tumesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pameshakuwa nyumbani yani. Tuna muda gani hapa? Na miezi kadhaa tu, lakini pameshakuwa nyumbani kabisa. Sasa mzimu anakaa mahali miaka 1200. Manake babu wa babu yako, wa babu yake, wa babu yake, hesabu mpaka ifike mara 12. Kila uzao mmoja, kila kizazi kimoja ni miaka 100. Kwa kuna vizazi 12 vilipita. Mzimu anaburuza tu watu. Watu wanakufa, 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 wanakufa. Wanapata potential kidogo, wanapata potential kidogo, hivi na hivi, wanadondoka, wanadondoka mpaka Mungu anapoamua kunyanyua kuhani. Yule kuhani akisimama ndo anaanza kupiga mzimu. Unaweza ukashangaa unapigana na mizimu miaka 7, anatoka kidogo kidogo. Mshukuru Mungu kwa sababu umepigana mzimu aliyekaa miaka 1200 wakati wewe unamtoka kwa miaka 7 au 6 au 4 au 5. Bwana Yesu asifiwe. Si wakatishi tamaa, lakini unapoombewa isipite labda muda fulani hivi useme, ah bwana nimechoka kila siku nadondoka tu nadondoka. No, walioweka ngome wameweka ngome ambayo intention ilikuwa ni moja tu, intention yao ni kukupiga wewe chini, alafu watu wasijue kama umepigwa chini. Bahati mbaya kabisa wanatumia akili, inaonekana kana kwamba ni natural death. Kama wakikupiga kwenye ajali, si nasemekana ni ajali ya kawaida. Kwa hiyo watu wote watajua wamekufa kwa ajali ya kawaida. Wanakupiga kansa. Leo ni juma ngapi leo? Jumatano. Siku ya Jumatano kama ya leo hivi, wachawi ambao ni vibaraka wa mizimu, wachawi na waganga ambao ni vibaraka wa mizimu, leo ni siku yao ya kuratibu faraka kwenye ndoa tu. Leo Jumatano. Siku ya Alhamisi wanatengeneza magonjwa, wanakutupia kansa, figo, stroke, sijui kitu gani, Alhamisi. Na zingine tutakuwa tunazielezea kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu kuna kitu chake, Jumanne kuna kitu chake. Jumatano leo wanatengeneza tu faraka ya kwenye ndoa, alafu watafika mahali wanairusha kwenye ndoa yao. Mara ya kwanza mlikuwa mnashikana mikono hivi, baada ya muda mmoja anatembea kule, mwingine yupo kule. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vyote ni vya kutengeneza, wanaratibu wao. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao hamjaoa au hamjaolewa, siwatishi. Kabla haujaingia, sio? Hebu jaribu kumuulizane tu, muulizane vizuri. Bwana wewe ilikuweje? Bwana wewe ilikuweje? Njooni kwa pastor turasmishe hayo mambo, lakini kabla hatujaweka hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunawadeliver kwanza. Huyu anafunguliwa, pastor anapiga mkono, huyu anakuwa huru, mzimu unaenda. Huyu anakuwa huru, mzimu unakwenda. Huyu mzimu aliyesema na miaka 620 kwenye hiyo familia, anasema ameoa wanawake wote kwenye hiyo familia. Hakuna hata mwanamke mmoja mpaka ambaye hajazaliwa ameolewa tayari. Kwa hiyo mtu wa familia hiyo ataolewa afu atakaa kwenye ndoa kwa shida sana. Lazima ndoa ivunjike, kwa sababu ndoa ina mume wa kwanza huyo mwenye miaka 620. Sawa? Kwa hiyo lazima aachike. Sasa pona ya mtu ambaye yupo kwenye trend kama hiyo, mashambulizi tu. Lazima uwe na maarifa afu upige kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Kama ameshiba sadaka, it simply means now you have to be technical. Kwa sababu chuma kinanoa chuma. Sawa? Siwaambii hivyo ili mje kutoa sadaka hapa. Unaweza kaenda kutoa sadaka hata kwa watoto yatima. Pambana na huo mzimu uliyeshiba sadaka. Linajitamba afu linasema, nyie wadogo sana, nyie nimeshiba sadaka 620 years hapo. Kwa wanawake wote. Alafu anasema pia nimeumeza ukoo mzima. Uko hapa, ukoo huo uko hapa. Wanafanya tu hivi, they are wasting their time. Ndio maana unaona kuna ukoo mpaka watu wanakufa kabisa, hakuna hata mtu mmoja anatoka anajulikana. Wote ni, yani wote. Mwenye capacity sana yuko halmashauri somewhere. Yaani huyo ndo yuko vizuri. Wakisema kuna mjomba fulani yuko halmashauri, basi ndio mnaona kama ndio yeye peke yake ndo ame raise. Wakati mkianza kujikagua na kupata uhalisia ni kwamba kuna billionaires, kuna waimbaji wakubwa, kuna watu potential sana, kuna mawaziri humo, lakini yule afisa wa halmashauri ndio mtu aliyetoka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mtunza muda wangu, naangalia muda.
Nitaruka kipengele cha tabia za mizimu kwa sababu kama tumezigusia hivi kidogo. Nitaenda sehemu ambayo tutaishia hapa, alafu sio kwa kuishia hapa. Nitakapopata fursa nitaendelea kutokea hapo nilipoishia. Namna mizimu inavyofanya kazi. Tutamalizia kwenye kipengele haka, alafu tutasimama tuombe. Mtu wa Mungu, tunapoomba tunapiga mzimu wenyewe, kwa sababu mzimu lazima uegemee madhabahu. Ile madhabahu ili iwe na stamina lazima iwe na sadaka. Kwa hiyo tunaposema piga madhabahu zao, piga hizo sadaka zao, tunazipiga, tunafuta kila kitu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namna mizimu inavyofanya kazi. Roho za mizimu hufanya kazi kupitia wafu, na ndio sababu Yesu anakataa ibada za wafu. Roho za mizimu zinafanya kazi kupitia wafu, na ndio sababu Yesu anakataa ibada za wafu, maana ni ibada za mashetani. Msomaji wangu naomba twende haraka haraka, Mathayo 22:29-32. Msomaji wangu hautaniacha nipitilize ili tusikae sana. Na mimi mtunza muda. Bado dakika ngapi? Tayari? Basi ngoja nisome hapa haraka haraka, tutasimama tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Roho za mizimu hufanya kazi kupitia wafu, na ndio sababu Yesu anakataa ibada za wafu, maana ni ibada za mashetani. Soma hiyo Mathayo 22 mstari wa 29 mpaka 32, alafu nitazimention chache, nitaishia hapo, alafu next time tutaendelea kuanzia hapo nilipoishia.
Nayo inasema, Yesu akajibu akawaambia, mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Hapo hapo. Mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Alituambia wote. Kwa hiyo tekniki ya kutopotea ni kuyajua maandiko na uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo.
Mstari wa 30 nasema, kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kuhusu kiama ya wafu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Amen. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Imewekwa very clear kwamba Mungu wetu 40 ina faida gani? Tukishaifanya ile ibada ya siku 40 baada ya mtu kufa, inasaidia nini? Inasaidia nini? Hakuna. Hizo ni ibada za wafu, mfano wa ibada za wafu Yesu alizozikataa. Bwana Yesu asifiwe. Kukata nywele msibani, kuna wengine ama wanyoe kabisa au kwa ile ishara ananyoa kiduara hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pale umeshiriki kwenye ibada ya wafu, unawapa mizimu access ya strike, hata kama wewe ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Wakikwambia nyoa nywele kwa sababu fulani amekufa, mimi baba yangu alikuwa anyoe nywele. Huko upande wa kusini hizo tamaduni zipo, lakini mzee alikuwa anyoe nywele wala hapanyoi popote. Potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wamemzoea hivyo na ndio msimamo wake, kwa kuwa ameokoka muda mrefu na anaelewa anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakikushawishi kwa kuwa unataka kuonekana social na kazini kwako wameshakuzoea una design fulani ya nywele, basi unanyoa kidogo, unanyoa kidogo hapa ili uonekane uko pamoja na wale, lakini pia kazini wasikushangae umeshiriki ibada ya wafu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hizo habari. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, kusafisha kaburi. Watu watashangaa hapa. Unasikia kuna mtu amesema ameshangaa kusafisha kaburi ni ibada ya wafu kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Siku unapokufa, unapokatika hapa, tukishakuzika tukakujengea, sio shughuli imeisha pale, hakuna kitu. Hebu wewe niambie, kwa mfano umefiwa na baba au na mama, ukimkumbuka ukaenda kwenye kaburi lake ukasema unaenda kuondolea nyasi, unakuwaga kwenye hali gani? Tuzungumze tu ukweli. Unaweza ukaenda pale kwenye unaondoa nyasi, unacheka cheka. Si unaenda una sympathy fulani, yani unamkumbuka yule mtu, picha zinakujia alivyokuwaga hai, sio? Kwa hiyo ni kana kwamba yupo.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lazima kuwa kuna kitu moyoni unakifeel, ndio ibada inakuwa ibada kamili. Sasa pale unapoenda kungolea ngolea majani, kwa hiyo mtaniuliza, kwa hiyo makaburi yabaki na manyasi? Jibu lake ni kwamba graves zote hizi ni public goods kama barabara. Kila siku unapita barabarani, kuna siku ulishashika ufagio ukasema nifagie Morogoro Road. Jamani, kuna siku ulishika fagio ukasema nifagie hii barabara tunakuja nayo kila siku hii. Si kuna watu wameajiriwa? Kadhalika kwenye makaburi, wale wakienda kufanya kazi kama walioajiriwa pale hawako kwenye ibada, they are after money. Lakini ukisema wewe utoke hivi afu niambie kwenye kaburi la mjomba wako au la baba likiwa lina nyasi, kuna nini kinapungua pale? Kuna awadi yote unapata ukienda kusafisha lile kaburi liking'aa hivi? Kama unaamini kuna kitu chochote unapata cha ziada, it simply means kuna connection kati ya wewe na wafu. Bwana Yesu asifiwe. Muelewe hivi vitu ni vidogo, lakini ndio vinawakosti watu kila siku. Mnatengeneza mianya midogo midogo, shetani anapata nafasi ya kustrike watu. Utajiuliza sana, mimi mbona nimeacha hichi, nimeacha hichi, nimefanya hivi, kila kitu nafanya kiutakatifu, lakini mbona sitoki? Hautoki. Kumbuka ulikwenda kusafisha kaburi kule, umeenda kufanya ibada, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Achana na ile kaburi, si ulishalijengea? Si mlishajengea, mmemaliza? Achana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mnaona ni swala gumu, jaribu kufanya hivyo. Kwepa kila kitu kinachowezekana. Ulikuwa unafanya kabla haujajua. Sasa hivi unajua, utakapofanya it is at your own risk. Bwana Yesu asifiwe. Kuongelesha kaburi. Kuna wengine wanafika pale, mama nateswa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda pale unamwongelesha yule mtu kana kwamba anakusikia. Ile ni ibada unafanya pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya mambo ni kwamba baada ya mtu akufa, shughuli ndio imeishia pale. Maliza hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5 ni kumwaga pombe au vyakula makaburini. Msomaji wangu naomba nisomee Yeremia 32. Yeremia 32 mstari wa 28 mpaka 29. Kumwaga pombe au vyakula makaburini. Kwa hiyo hapo mtapata picha kabisa kwamba safari zile zetu za mwisho mwisho wa mwaka zile zote zile ni ibada, na zile ibada ni ibada za wafu, zinatengeneza uhalali wa mizimu kushambulia kila itwapo leo. Jamani, kwa leo tutaishia hapa. Msomaji wangu naomba nisomee hii Yeremia ili sasa tusimame twende kuomba kinyume na kila ambacho tumejifunza leo ambacho sicho mapenzi ya Mungu kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 32 mstari wa 28 mpaka 29.
Inasema, basi Bwana asema hivi: tazama, nitautia mji huu katika mikono ya Wakaldayo na katika mikono ya Nebukadneza mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Na Wakaldayo wanaopigana na mji huu watakuja na kuutia moto mji huu na kuuteketeza pamoja na nyumba zake, ambazo juu ya madari yake wamemfukuzia Baali uvumba na kuwamiminia miungu mingine vinywaji, ili kunikasirisha.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia mstari wa mwisho.
Na Wakaldayo wanaopigana na mji huu watakuja na kuutia moto mji huu na kuuteketeza pamoja na nyumba zake, ambazo juu ya madari yake wamemfukuzia Baali uvumba na kuwamiminia miungu mingine vinywaji, ili kunikasirisha.
Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia pametajwa wazi kabisa kwamba wanawamiminia vinywaji miungu mingine ili kunikasirisha. Nani anasema hivyo? Ni Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo unapoenda kumimina pombe, sijui unaweka chakula, sijui unaweka nini kwenye yale makaburi, unamkasirisha Mungu. Sasa hebu jiulize, unapomkasirisha Mungu unakuwa kwenye hali gani? Yaani wewe usalama wako uko wapi? Kwa sababu mzimu at the end of the day wanatoa kwa mkono huu, alafu wanakunyang'anya kwa mkono mwingine kwa hasira nyingi. Lazima wakuangushe. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie hapa leo, lakini somo bado ni refu. Kuna vitu vingi tunatakiwa kuvifahamu ili kutoka kwenye mikwamo ambayo tuko nayo leo. Kama tutaendelea kuishi kwenye ukawaida, basi ukawaida utatugharimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tunapoenda kuomba. Praise, karibu kwa nyimbo moja, alafu tutaingia kuomba.